Uzinduzi wa ofisi mpya ya Chama cha Mapinduzi CCM wilaya Bukombe. Uzinduzi uliofanywa na makamu mwenyekiti wa chama hicho taifa Comrade Abdulahman Kinana na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali wa chama na serikali akiwemo naibu waziri mkuu Doto Biteko. Mara baada ya uzinduzi huo, makamu mwenyekiti wa CCM akatumia jukwaa hilo kuwataka wanachama hao kutumia njia rafiki kwa kufuata kanuni na sheria katika kuwakosoa watendaji hao.
Si vizuri kuwafedhehesha watendaji serikalini hadharani. Na mfano mzuri wa kuigwa ni wa rais. Hamjawahi kuona Rais Samia Suluhu Hassan akisimama hadharani akimfedhehesha mtendaji serikalini, kwa sababu yeye ni muumini wa utawala bora unaozingatia katiba, sheria, kanuni na taratibu. Watendaji wote wa serikali wanasimamiwa na kanuni za serikali za utendaji serikalini, wanasimamiwa na sheria, lakini wanasimamiwa na katiba. Lakini sio hivyo tu, kuna tume mbalimbali zinazosimamia maadili, utendaji pamoja na nidhamu serikalini. Ni vizuri kutumia taratibu hizo,
Amesema kuna athari kubwa kiutendaji kumdhalilisha hadharani mtumishi wa serikali.
kwa sababu unaweza kumfukuza mtu, unaweza kumsema mtu hadharani, baadaye ikagundulika kwamba hana dhambi, hana kosa. Sasa unamwombaje radhi? Na kwa vibaya sana. Tuzingatie na turudie utaratibu wa kuzingatia utawala bora na kuheshimu sheria. Hata katiba inasema kwamba utu wa mtu ni lazima uheshimiwe.
Jumla ya shilingi milioni 40 zimetumika kujenga ofisi ya CCM pamoja na mgahawa ikiwa ni sehemu ya chanzo cha mapato.
Hatutafanikiwa kama tutachukua muda mwingi kuangalia udhaifu wa mtu, tukatumia muda huo kuujadili udhaifu wa mtu, tukaacha kuangalia mazuri ya mtu. Makama ametuambia chukueni muda mwingi kuangalia mema alionayo mtu na msichukue muda mwingi kuangalia madhaifu alionayo. Message hii ni kubwa sana. Ni message kubwa kwa Wanabukombe, ni message kubwa kwa Watanzania.
Kutoka mkoani Geita, Esther Sumira, Azam News.